Bobby Dr. Cloud, Bobby Dr. Cloud, Bobby Dr.
Open up, close, pose, no, Open up, close, pose.
Cloud, Bobby.
Magic Mix, call it the magic.
Oh baby oh, jana, mfuruka, jana, zinyabutatu, jana, unyenyeri, shikana, baby, mfuruka, jana, zinyabutatu.
Oh yes, umetoka kutazama video ya kwake Babi Music, moja kati ya wakali wa mziki kabisa kutoka pande zile pale za 257, tunazungumzia pande za Burundi. Licha ya kuwa tunasema anafanya kazi zake nchini Marekani, lakini pia hapa Afrika Mashariki ndio nyumbani, so sio vibaya pia akarejea na hapa Afrika Mashariki kufanya kazi, na ndio maana umetoka kutazama mazingira fulani hivi ya Afrika kabisa, na inawezekana ukajiuliza Babi Music mbona video zake nyingi tunaona anafanyia nchini Marekani na nini, lakini safari kama kuna utofauti. Naam, mambo lazima yabadilike, lazima tubadilishe ladha ili kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji ambaye unafuatilia kazi za msanii husika, basi unaweza kupata kitu cha tofauti. Ndio maana mwanamuziki Babi Music ameona isiwe kesi pia akarejea Afrika pia na kuwapa mashabiki ladha kutoka nyumbani Afrika, na ndio maana video hiyo imefanyika pande zile pale za jiji la Bujumbura nchini Burundi. Karibu sana tukuchambulie video mpya ya kwakwe Babi Music ikiwa imemshirikisha mwanamuziki Dr. Cloud kutoka pande zile pale za Burundi. So tutakuwa tunatazamia mambo mbalimbali kuhusiana na hiyo video ambayo wameifanya kwa pamoja. So wimbo unaitwa Njana, audio yake ilitoka kama wiki moja iliyopita, so inafanya poa sana hapa Afrika Mashariki. Ukipita kule Burundi kwenye vituo mbalimbali vya radio, of course ina kiki sana sasa hivi, imepata mapokezi makubwa. Tunafahamu Babi Music anafanya poa, lakini pia Dr. Cloud ni miongoni mwa wanamuziki ambao kiukweli unapozungumzia nchi ya Burundi basi huwezi ukamwacha nyuma, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wako top sana pande zile pale za Burundi. So ndivyo hivyo ambavyo mambo yamekuwa, ndivyo hivyo kazi ambavyo imefanyika. So tutazame kwa namna moja ama nyingine kazi ilikwendaje, mambo yalikuwaje, ili uweze kuburudika zaidi. Kwa hiyo karibu sana, mimi naitwa Godson Blinyi, niko na Nasli Tanzania, na tunahakikisha kwamba unapata uchambuzi huu makini kabisa kuhusiana na kazi ambayo amefanya Babi Music kwa kushirikiana pamoja na huyu wa kuitwa Dr. Cloud. Karibu sana. Oh yes, kama ambavyo nimekuambia, karibu sana kwenye uchambuzi huu hapa wa video ambayo amefanya Babi Music inaitwa Njana akiwa amemshirikisha Dr. Cloud. Of course, hebu tuanze kuichambua video. Kwanza kabisa audio imetengenezwa ama imetayarishwa na Call the Magic, lakini ukija kwa upande ule pale wa video iko directed by Landru SB kutoka pande zile pale za Burundi. So kazi imefanyika huko katika jiji la Bujumbura, na kama ambavyo unaona mwanzoni kabisa kwenye video kuna footage fulani hivi ambayo inaonyesha mandhari ya juu, tunasema ile aerial photography, ile picha ya juu ambayo imechukua jiji la maeneo fulani ya Bujumbura pale. So inaashiria kama inakaribisha video hivi. So ni kitu fulani kizuri kukaribisha, kumpa mtu picha kwamba hii video imefanyika katika mji fulani ama jiji fulani, so inakuvutia, alafu moja kwa moja na kupeleka mpaka kwenye mtaa ambapo kazi ilifanyika. Tunaona kabisa Babi iliweza kusimamisha mtaa, watu wakasimama kuangalia namna ambavyo wanashoot. Lakini pia ukiangalia ile setup ya eneo hilo, kuanzia magari ambavyo yamepangwa hapo mbele, kuanzia watu ambavyo wamesimama kule, dancers wanavyocheza hapo, afu wako busy busy, Babi Music pia anavutisha. Yani kumekuwa kuna utofauti fulani hivi. Ukitazama hapo kuna washikaji fulani ambao kama wana dance, alafu kina Babi Music wenyewe wanaimba kwa mbele, alafu pia kuna sehemu kama wanapanda kwenye gari kwa juu. Kwa kuna creativity ya utofauti sana, ubunifu fulani ambao kiukweli ukitazama mtazamaji unaona kabisa da, hawa jamaa walifikiria mbali sana, kuanzia timu ambayo ilihakikisha inapanga mtiririko mzima wa video ilijipanga kuhakikisha kwamba kazi na inakaa poa. Kwa hiyo ukitazama kwa namna moja ama nyingine, kuanzia mwanzo wa video walivyoikaribisha video, lakini pia namna ambavyo imetupeleka mpaka kwenye mtaa, ambapo mtaani pale pia hakujawa tu ili mradi mtaani, lakini kuna setup fulani ya utofauti sana ambayo imefanyika. So unaweza ukatazama ukaona namna ambavyo mtaa uliweza kupangika vizuri na ukavutia sana kiukweli. So imetisha sana kwenye upande huu hapo wa kuikaribisha video. Kikubwa zaidi tucheki kwenye mavazi pia. Ukiangalia namna ambavyo wamevaa humo ndani kuna utofauti sana. Wamevaa kulingana na mazingira. Ukija pale nje kuna mavazi fulani Babi ambayo amevaa, lakini pia hajataka kuweka Umarekani mwingi sana tu kwenye video, lakini Pia amechanganya pia na Uafrika, na ndio maana ukija ndani ya godown hapa ambapo kuna madansa wanacheza, lakini pia kuna baadhi ya shoti ambazo Babi mwenyewe na Dr. Cloud wanaimba, wamevaa kama mavazi fulani kama yana mchanganyiko wa kiasili fulani ya Kiafrika fulani hivi, kama ya kifalme si kifalme, namna fulani vya utofauti, yani kama prince sio prince. So ukitazama kuna utofauti fulani, uasilia fulani ambao umechanganywa humu ndani, na hii inatupa picha kwamba kabisa watu walijipanga na kufikiria kwamba kumbe tunatakiwa tujipange kwa namna moja ama nyingine. So kuna mabadiliko tofauti tofauti kuanzia kwenye upande wao wenyewe wahusika ambao ni wasanii, lakini pia hata dancers mpangilio wao wamevaa kulingana na mazingira. Kule nje wameendana na mazingira, lakini pia hata walipokuja kuimba ndani ya godown wameendana na mazingira. Lakini kikubwa kingine ambacho kimeonekana humu ndani ni namna pia hata ukitazama hawa ambao ni video vixens ambao wamecheza humu ndani, wamecheza kwa uhalisia sana, yani hawaonekani kushangaa kamera, wanaonekana kabisa ni wazoefu, wako busy. Umeona? So ni kitu fulani ambacho kinaleta ladha tofauti yani, lakini pia ameweza kushibana na mhusika. Kutazama Dr. Claudia namna ambavyo anacheza na huyu video vixen hapo inapendeza. Video vixen anacheza uhusika vile ambavyo inatakiwa. Lakini pia kikubwa ambacho tunaweza kukiona humu ndani pia namna ambavyo setup zimefanyika usiku, kuanzia mpangilio wa taa, taa imekolea vizuri, haijamuunguza mtu, lakini pia haijafifia sana, yani imebalance. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wengi wanaferi sana kwenye namna ya kuhimili swala zima la taa, lakini ukitazama taa za humu ndani kiukweli director alijitahidi sana kuweza kuzichezesha vizuri ili ziweze kuendana na video. Lakini pia ukiangalia humu ndani kwenye baadhi ya setup mule ndani ambapo wanacheza wale madansa wa kike wametengenezewa mazingira fulani ya kitofauti sana. Ukitazama hii video unaweza ukajionea, mtazamaji wa Msasa Online. So kwa awamu hii ya kwanza ya uchambuzi kutoka hapa kwa upande wangu, na nimetazamia kwa vitu hivi hapo, na nimeweza kukupa walau detail kadhaa ambazo zimefanyika humu ndani. Kwa upande wako Nasri Tanzania, unaweza ukatuambia pia umeonaje video hii ya Babi Music pamoja na Dr. Cloud Njana.
Kwanza nipende kutoa pongezi kwa uandalizi wa video kama hii hapa. Kuanzia audio tunaona imefanya vizuri, kuanzia production audio, lakini pia ile chemistry ya wasanii imeonekana kuwa nzuri. Tumeshazoea kumwona Babi akifanya nyimbo nje sana, lakini pia videos karibia zote ambazo nimezitazama kama vile Ningisa na nyingine nyingi ambazo amefanya na wasanii wakubwa kama vile BM, tumeona amezifanyia nje, lakini sasa naona ameamua kurejea home kabisa, na tunajua Burundi ni sehemu ambako Babi ana historia napo, na ukimwongelea Dr. Cloud tunajua ni msanii mkubwa kwa upande huo wa Burundi, lakini pia anaiwakilisha vizuri Burundi kwa Afrika Mashariki, na chemistry yao imeanzia kwenye audio mpaka kwenye video. Ukitazama vizuri kuanzia pale video inapoanza, kama ulivyoongea vizuri, ile setup ya pale kwenye magari pale, ukimcheki Dr. Cloud na Babi, yani kuna kitu kama ni brothers kabisa. So ile msanii tu umefanya collab, lakini kuna ile connection fulani unaiona kama ni brothers, lakini pia the way wameapia kama ulivyoongea wamefanya vizuri. Ningependa kuongelea color grading ambayo imefanyika na director huyo hapa, lakini pia camera movements ambazo amezitumia kuzifanya kwenye hii hapo video, kwa kuwa vitu vingi ambavyo unaviona pia umeshaviongelea. Tukianza na color grading, tunaona vizuri kwamba hii video haijawekwa ile color ya kubandika tunasema, maana kuna videos nyingi siku hizi directors wamekuwa wavivu wa kufanya color grading, kuweka ile grade ya color ambayo inatakiwa kwenye video, kama kushusha light na kuweka ile exposure ambayo ipo perfect kwenye, yani tunamaanisha ile exposure ambayo iko on point. Na tukicheki vizuri video, exposure yake imetulia, ameweka ile color cool, lakini pia hata haikushtui macho unavyohama scene moja kwenda scene nyingine, haikushtui ile, kwa kuwa ile grading ambayo imefanyika ni nzuri, na bila shaka ameweza kubalance kutoka juu mpaka amekuja kwenye setup ya kati, lakini pia kutoka kwenye hii external setup na kuweza kuingia mpaka hizi interior design ambazo zimefanyika kwenye hii go down hapo chini. Ukicheki vizuri, tukishift kutoka kwenye ile location ya pale nje ambayo amefanya juu ya gari, tukija kwenye go down tunaona hizi lights, hizi kama light, hizi club lights zimetumika vizuri pia, na ukicheki mix ya hizo color hiyo tunaona kuna light blue, lakini pia kuna kama dark blue kwa mbali, kuna red, kuna green na blue yenyewe ile deep blue wameitumia vizuri na imeweza kubalance. Na tunajua siku zote camera huwa inahangaika kufocus pale ambapo color nyingi zinakuwa zimejichanganya kwenye video. Naona hichi kitu Director alizingatia vizuri, lakini pia aliofanya setup aligundua hicho kitu mapema na akakiweza kukifanyia kazi, na kamera kweli imekaa on point. Haikukeri unayetazama, kwa sababu unajua kuna video nyingine zinakuwaga na mwanga ambao ukitazama macho unaweza ukaumia, lakini the way wameset is light. Kwa mfano kuna sehemu nimependa zaidi kwenye zile cages ambazo wale wadada wamefungiwa, lakini pia kuna sehemu moja kuna kile kitanda ambacho kimefungwa kama majani hivi. Ukicheki kule behind kuna ile deep red ambayo inawaka kwa mbali hivi, na pia akigeuka kidogo unaona kama tena kuna green. Unashindwa kuelewa which way wameweka hii green na side gani tena wameweka hii red, lakini zote ni ufundi tu wa director na huyo aliyepanga vizuri hiyo setup. La, nimependa ile color, lakini pia kubalance mwanga kama ulivyosema, uliongelea pale vizuri, mwanga haumkolei mtu, lakini mtu ameukolea mwanga. Hicho kitu madirector wengi na wanaopanga setup wengi huwa wanashindwa kukizingatia, na hiyo huwa inawafelisha na muonekano wa video pia huwa unashindikana. Lakini pia tukiongelea camera shots ambazo amezitumia, tumeona ametumia camera shots zote, tumeona ametumia ile wide, tumeona ametumia ile ultra wide, tumeona ile close up, lakini pia aerial pale video inapoanza. Lakini pia amejitahidi yani kuandika, kwa sababu video inaenda na story fulani, anaanza juu, anakuja chini, then anakuja inside. Hicho kitu ni madirector wachache sana huwa wanazingatia, na ningependa kutoa pongezi kwa walio arrange, yani walio arrange script na kila kitu, wametisha sana, na nimependa kuwapa big up, big up, big up. Kwa sababu gani? Nikicheki background ya videos ambazo Babi amezifanya, hii hapa naona imekuja into reality zaidi. Kuna videos kali sana ambazo Babi amewahi kuzifanya. Kwa mfano kuna zile kama Kwa Sakwa, lakini pia kuna Ningisa na Blessings. Ni video kali ambazo kweli ukizitazama lazima uvutiwe kuendelea kuziangalia, lakini ukiangalia location ambayo amezifanyia hizo videos sio Burundi. So this time ameamua kuprove kwamba hata akifanya video nje ya America still anaweza akafanya kitu kizuri na kikaonekana vizuri. So big up kwa management, big up kwa walioandaa video, big up kwa wasanii wote Babi na Dr. Cloud, lakini pia big up kubwa sana kwa wale dancers na video vixen ambao wamepia kwenye video. Ukicheki vizuri kuna dancers fulani walikuwa wanacheza movement fulani hivi za kinyama sana, lakini wamechanganya kama ni Nigeria fulani, kama ni Africa, kama Tanzania, tena kama Burundi, yani it's African, yani wamecheza kiAfrika zaidi, na nimependa sana ile chemistry yao pia. Hawajakali kucomplicate kuonesha kwamba ni wanoma, lakini wamecheza on point na wamedance, wameenda na mikongo sio vizuri na beat wameitendea haki. So the video is good, the arrangement is good, color is good, na ningependa kusema kwamba vitu karibu vyote vipo on point. Hata pia hizi Mercedes Benz ambazo zinaonekana hapo pale mwanzo ambako video inaanza pia ziliwekwa fresh, yani ndio hazikutumika kuonesha zinaendeshwa, lakini kuna kitu fulani hivi ambacho kinakupa attention. Why hii Mercedes imekaa hapa? Hebu nione kwa nini wametumia Mercedes sehemu hii hapa. Lakini ukicheki hii location ya Uswazi moja kwa moja, hicho kitu ni tofauti kuonekana Uswazi. So ime build up attention, lakini pia imeongeza thamani fulani hivi kwenye hii hapo video. So big up kwa directors, big up kwa team nzima ambao wamehakikisha kwamba kila kitu kinaenda point, lakini pia na aliyefanya design kuanzia kumdress Babi pamoja na Dr. Cloud na hairstyles. Kitu kingine ambacho nimesahau kukiongelea ni hairstyles za Babi. Ukicheki mwanzo video inapoanza alikuwa na hairstyle nyingine, na alivyokuja kurudi ndani pia ana hairstyle nyingine. Hicho kitu huwezi kukigundua kwa haraka, lakini mpaka ukae uangalie kwamba utakuja kujua kwamba okay, video ilikuwa inaanza alikuwa na bridge kama red kichwani, then alivyohamia ndani tumeona tena amesuka. Sasa hatujui duration waliotumia kushoot hii video, lakini inaonekana sio muda mfupi, so inaonekana kabisa walijipanga, sio kitu cha kukurupuka faster faster mpaka hiyo time ya kuweza kusuka na kunyoa tena na kufanya arrangement nyingine, kila kitu ni big up kubwa sana na ni kazi kubwa sana, na napenda kutoa pongezi pia kwa makeup artist ambaye alihakikisha kufanya kila kitu kinakuwa on point. So video is good, director amefanya vizuri, audio production ni nzuri, wamefanya the best they could mpaka wametuletea kitu hicho hapo. Kwa cha msingi na cha muhimu ni wewe kwenda kupita kwenye YouTube channel yake Babi Music uweze kutazama na kuona kipi ambacho tunakiongelea hapa. Yep, hayo ni yangu machache.
Of course hivyo ndivyo ambavyo ipo kuhusiana na video hiyo ya kwake Babi Music.
Tumekupa uchambuzi makini kabisa. Amemshirikisha Dr. Cloud, inaitwa Njana. Pita kwenye YouTube yake Babi Music uweze kuitazama video hiyo, lakini pia ukatazame video nyingine nyingi sana ambazo amezifanya mkali huyu hapa, utakuwa umetisha sana. Pia usisahau kusubscribe channel yetu hapa Msasa Online, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau tovuti yetu www.msasaonline.co. Utakuwa umetisha sana sana. Tunasema Msasa kisasa zaidi, mambo mazuri yanazidi kuja kwa ajili yako. Popote ulipo, tuambie unatokea wapi kwenye comment hapo, tutakuwa tumefurahi sana tukiona. Asante na wakati mwema.